Ndugu wananchi, kabla sijasema ninayotaka kusema, niwaambie tu jambo moja. Kwanza niwape pongezi wana Kigoma kwa kumzaa na kumlea mtoto huyu ambaye leo ni makamu wa rais. Na niwaambie tu alichokisema Mheshimiwa Waziri wa Maji kwamba Mheshimiwa Rais yuko Burundi. Maana yake yuko nje ya nini? Yuko nje ya nini? Hivi nchi haina rais saizi? Mnanielewa eh? Si mnajua tuko na nani hapa eh? Kaimu rais oye! Kigoma hatari sana. Jipigieni makofi kwa bahati mlioipata. Sasa naomba niwaeleze mbele ya kiongozi huyu mkubwa, kwa hivyo nilivyomtambulisha, kwamba tunamshukuru sana. Juzi aliweka jiwe la msingi kwenye mradi wa kuleta gridi ya taifa katika mkoa wetu wa Kigoma. Ni kweli Kigoma tuna matatizo makubwa ya umeme kwa sababu umeme tunaozalisha tunatumia mafuta. Tunapata umeme kidogo kwa gharama kubwa. Serikali ya awamu ya sita imejipambanua kuhakikisha inapeleka umeme kwa kila Mtanzania unaotosha, unaotabirika, wa gharama nafuu. Na hapa Kasulu lazima liwe eneo moja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niache kuyasema ya kwingine kwa sababu hapa tuna matatizo makubwa. Kwanza niseme tuna kituo kimoja cha kuzalisha umeme hapa cha kutumia mafuta. Kinazalisha megawati 2 kama na nusu. Na mahitaji ya wilaya hii pamoja na wilaya inayosaidiwa ya Buhigwe ni karibia megawati 3.2. Kwa hiyo umeme tunaozalisha hautoshi kwa wananchi waliopo. Ndiyo maana unakatika, ndiyo maana wengine hawana, na tunalifahamu hilo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmetuelekeza tuhakikishe tunafikisha umeme kwa kila mtu. Tumewaelekeza wenzetu wa TANESCO kufikia tarehe 15 mwezi wa 8 wao wametoa mashine moja ya kuzalisha umeme megawati 1.25 kutoka Loliondo kuileta hapa, ili jumla tuwe tuna megawati angalau 3.75 na mahitaji yetu ni 3.2, tutakuwa tunaweza kumfikia kila mtu kwa umeme wa uhakika. Na hiyo Makamu wa Rais ni nchi.
Subiri, subiri Mheshimiwa Naibu Waziri, rudia tena, hawajasikia.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kurudia. Hapa Kasulu tuna mashine inazalisha umeme kwa kutumia mafuta. Mnakifahamu kituo chetu cha kuzalisha umeme cha Kasulu. Uwezo wake ni megawati 2.5. Lakini kituo hicho kinahudumia pia wilaya ya Buhigwe. Matumizi yetu tunayoyahitaji ni megawati 3.2. Kwa hiyo umeme tunauzalisha hautoshi kwa wale ambao wanauhitaji, na ndiyo maana Mheshimiwa mbunge mara nyingi amekuwa anasema umeme unakatika katika kwa sababu haumtoshi kila mtu. Tumewaelekeza wenzetu kufikia tarehe 15 mwezi wa 8 watoe mashine moja inaweza kuzalisha megawati 1.25 kutoka Loliondo kwa sababu kule grid imefika, walete hapa Kasulu waifunge. Tukichukua 2.5 kujumlisha na hii 1.2 tutakuwa tunakaribia megawati 3.7, na sisi mahitaji yetu ni 3.2. Angalau tutakuwa tumeweza sasa kukidhi mahitaji ya kila mtu kwa kipindi hiki, kwa muda wa mpito, kipindi tukiwa tunasubiria gridi ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelekeza kabla ya mwezi wa 10 mwakani iwe imefika Kigoma. Kigoma oye! Kasulu oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, eneo la pili ambalo kwa kweli haliridhishi kwa wilaya yetu yote ya Kasulu, tuna vijiji vingi sana. Kwa Kasulu vijijini tuna vijiji 34 havijafikiwa na umeme. Hapa mjini nimepata tabu kidogo, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Wakati Mheshimiwa mbunge anasema ana mitaa 34 haina umeme, sisi takwimu zetu huku zinaonyesha ni kama mitaa 6 tu ndo haina umeme ya Mfitiri kwenye kata hiyo moja. Sasa baada ya majadiliano tumekubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba kuna tatizo hapa la rekodi. Kwa hiyo nimewaagiza wenzangu Jumatatu wao meneja wa kanda, meneja wa mkoa, meneja wa wilaya, mguu kwa mguu na mheshimiwa mbunge kuhakiki mtaa mmoja baada ya mwingine, kujua wapi kuna umeme na wapi hakuna umeme, ili tuwe tuna data moja ambayo inafanana. Sisi tunapojiandaa kuleta umeme tuufikishe kwa kila mtu kwa vile ambavyo mheshimiwa mbunge atakuwa ameonyesha watu wetu kufikia mwisho. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo jingine ambalo sijaridhishwa nalo kwa hapa Kasulu ni lugha za wafanyakazi wenzetu wa TANESCO. Lugha za wafanyakazi wenzetu wa TANESCO. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sijaridhishwa na viporo ambavyo tunavyo vya watu walioomba umeme na hawajaunganishiwa mpaka sasa. Watu zaidi ya 100 hawajaunganishiwa. Nimemwelekeza meneja wa kanda kwamba itakapofika tarehe 18, tarehe 15 mwezi wa 8, tusiwe tuna mtu ambaye alilipa umeme kabla ya tarehe ya leo. Yaani kuanzia leo kurudi nyuma tusiwe tuna mtu yeyote anadai umeme mwezi wa 7, mwezi wa 6 na kwenda nyuma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeambiwa kuna watu hapo wana miezi 6 mwaka hawajaunganishiwa umeme, ikiwepo shule yetu ya Hekima. Tarehe 15 mwezi wa 8 watu hao wote wamepata umeme.
Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu umenipa muda mfupi.
Ngoja, ngoja kwanza. Yupo meneja wa kanda?
Yupo.
Yuko wapi? Ni mama. Weka tu, nilitaka nikuone. Sasa makamu kaimu rais anasema hivi, si ndio? Tarehe 15 mwezi wa 8, kama watu ambao wameshalipia umeme, taratibu zote zimefuatwa, bado hawajafungiwa umeme, uondoke mwenyewe kazini mapema.
Kasulu oye!
Nina huruma sana na akina mama, nawapenda sana akina mama, lakini sio uzembe kwenye kazi. Na hizo lugha za ovyo ovyo, waambie watu wako, hawa ni mama zetu wanatuzaa, hawa ni wazazi wetu. Lazima mfanye kazi kwa maadili. Hamwezi kutumia lugha za ovyo ovyo kwa wananchi. Kwa hiyo ni warning. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, unipatie taarifa tarehe 16 mwezi wa 8 kama hili limekamilika. Kwa hiyo vinginevyo uondoke mapema. Keti.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kumalizia, sasa hatuwezi kuwa tuna matatizo yote hayo yanasemwa, alafu tunakuja sisi hapa unatuleta ili tuje kutatua kero za wananchi na hatuzitatui. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umenipatia muda mfupi, naomba niutumie vizuri. Kwa misingi hiyo hiyo, nimemwelekeza meneja wa kanda, uongozi wa TANESCO wa wilaya ya Kasulu ubadilishwe mara moja. Tupate mtu atakaye kwenda na spidi tunayoitaka katika maeneo yetu kwa ajili ya kufanikisha hayo maelekezo yaliyotolewa na serikali ambayo wewe na Mama Samia mnaisimamia kwa ajili ya wananchi wa Kasulu. Sisi kama serikali kwa kusaidiwa na nyie tuna jitihada zetu. Tunataka kwa kuanzia tutoe umeme pale kwenye kituo chetu cha Nyakanazi kwa laini ndogo ya kilovolt 33 tulete mpaka Kasulu tukiwa tunasubiria ile gridi kubwa. Sasa kama haiwezi kushughulikiwa na kusimamiwa vizuri, nani atakayefanya kazi hiyo? Kwa hiyo pamoja na meneja wa kanda, maelekezo mengine ambayo mheshimiwa umemwelekeza, nimeshamwambia uongozi wa hapa sijaridhishwa nao, na afanye mara moja kwenye kanda ya magharibi, anao watu wengi wa kufanya kazi, ahakikishe Kasulu sasa inang'aa. Mheshimiwa Profesa Ndalichako aendelee kumeremeta mtoto wenu, msimtwishe mizigo ambayo tunaweza kuitatua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nashukuru sana.
Naibu Waziri wa Nishati oye! Hiyo ndiyo nayotaka. Hayo ndiyo mapenzi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Alishasema mkimzingua mtazinguana. Sasa leo mnizingue muone cha moto. Lazima tujifunze kuwahudumia wananchi hawa kwa wakati. Tena kwa adabu. Wanalipa kodi, wamejenga na majengo mazuri namna hii, alafu sisi tunachezea maisha yao. Na hili ni onyo kwa watumishi wote wa umma, idara zote za serikali, wote wajifunze kuhakikisha kwamba wanatumia lugha nzuri na watatenda kazi zao, kila mtu katika eneo lake, wazitende kwa weledi. Kasulu oye! Kasulu oye!